Wakati huo yani wanaume kwa wanaume wanageuzana kufanya na wanawake, mtu anamfanya mwanamke mwanaume mwenzie. Basi walipokuja Sayyid Jibril na Sayyid Mikail, wamekuja mabwana wakubwa kutoka mbinguni wawili, Sayyid Jibril na Sayyid Mikail. Jazakallahu khair. Mungu atakujalia utakuwa shehe kuliko mimi. Sema amin. Sema amin. Naam, watukufu wa Islam. Kaja Sayyid Jibril na Sayyid Mikail, wamekuja kumtembelea Nabiiullah Ibrahim, alafu wakenda kwa Lut. Walipofika wamekuja katika umbile la kibinadamu, wavulana wadogo wadogo, yani kama vile ndo wamebale, vijana wadogo wadogo, safi kabisa, lakini hawana kasoro katika kiwiliwili chao, katika viwiliwili vyao humtoi kasoro ya kitu. Vijana wazuri watanashati. Yule mama kama katumwa bwana, si ndo kenda kuwafuata wale wazee wale wanaitwa mabasha, kawafuata bwana. Bwana, nyumbani kuna neema, wamekuja vijana si wa kawaida. Anaenda kupiga debe jambo hilo liendelee. Mke wa Mtume huyo Sheikh, Mtume Lut, vidume vimezuka bwana mpaka pale. Bwana Lut, tumesikia una wageni. Lut anasema jamani, muogopeni Mwenyezi Mungu. Haulai banati in kuntum fa'ilin, nitakugaieni mabinti zangu bure ikiwa nyinyi wafanyaji wa haki, muwaoe. Wala tafdhahuni fi dhaifi, msinitie fedheha kwa wageni wangu. Aibu gani ya Rabbi? Anahuzunika Mtume Lut. Wanamwambiaje? Unajua, innaka lata'lamu ma nuridu. Lut, yosi unajua tunachokitaka. Kama wanawake hapa mjini si wamejaa tele, yale hawataki wanawake, wanataka waume wenzao. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ugonjwa mkubwa huo. Tena ugonjwa huo hata wanawake, ugonjwa wa mwanamke kumtaka mwanamke mwenzie eti amuoe, mutarajilati wanaitwa, na watu wamelaaniwa. Laana Allahu almutarajilat minan nisa, Mwenyezi Mungu amewalaani wanawake wanaojigeuza wanaume. Kule Zanzibar kuna mama mmoja ana wake wanne, yeye mwenyewe mwanamke, halafu ana wake wanne, sijui wanaoana sehemu gani, mimi sijashuhudia ndoa zao yule, sijui hilo shehe linaloozesha shehe hilo limetoka wapi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Basi naam, watukufu wa Islamu, sasa unaona balaa limewapata wale, ndio ishalaaniwa na Mwenyezi Mungu, wanataka kuwavamia kwa nguvu wale wageni. Wao wanajua ni watu wale. Walipokuwa wanataka kuwavamia kwa nguvu, Nabii Lutu anasikitika, jamani, muogopeni Mwenyezi Mungu. Sayyidi Jibril akamwambia Lutu, usiwe na wasiwasi, yaani hapo ulipo wewe hawafiki hapo, watatufikia sisi huku. Maana yeye alikuwa karibu na mlango. Hapo ulipo wewe Lutu hawafiki hao. Kwa taarifa yako, sisi sio watu, mimi Jibril na huyu Mikail, na tumekuja kwa kazi yao hao, ila kuna maelekezo tunataka tukupe, alafu sisi tu tujiende. Sisi tumekuja kwa ajili yao hao.
Basi walipokuwa wanataka kuja kwa nguvu sasa kuwavamia, unajua alifanyaje Sayyid Jibril? Alifanya hivi tu, wote wakawa vipofu. Fatamasna a'yunahum, akaeleza katika Suratul Qamari hii, Jibril alifanya hivi. Huyo ndo raisul malaika, rais wa makhudami wote, makhudami malaika. Mwenyezi Mungu akatupenda sisi binadamu, akatuwekea wale watumishi makhudami katika majini, katika malaika. Huyo ndo mkubwa wa makhudami wote, Sayyid Jibril alayhi salam, sahibul karamati alwadihat. Yeye ni bwana mwenye makarama ya wazi wazi. Alifanya hivi tu wakageuka vipofu wote.